Mambo vipi wapenzi wasikilizaji, karibuni katika simulizi mpya inayoitwa Simulizi ya SARA. SARA ni mwanamke mwenye umri wa miaka 25, ni mwanamke ambaye alikuwa bado hajaolewa. Basi twende moja kwa moja tukasikilize simulizi hii ya SARA. Kipindi bado nikiwa nyumbani naishi kwa wazazi wangu, alitokea mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo. Alikuwa ni mzee ambaye alionekana ni mtu mzima sana. Alivyokuja nyumbani kwetu, wazazi wangu walimpokea vizuri. Alikuja kwa lengo la kutaka kunioa mimi. Kusema kweli, mimi nilikuwa mwanamke mzuri na mrembo. Na nilipomuona yule mwanaume, niliona siwezi kuwa mke wa yule mwanaume. Hakunivutia machoni kabisa. Japo yule mwanaume alionekana ni mwanaume mwenye pesa na mali. Hakuwa na shida yoyote katika maisha yake. Lakini wazazi wangu pamoja na shangazi yangu walinibembeleza sana niweze kukubali ombi la yule mwanaume. Baada ya jitihada nyingi za kunibembeleza, ndipo nilipokubali kuolewa na yule mwanaume. Basi maisha yaliendelea, ndoa ikafanyika na nikaanza kuishi na yule mwanaume kama mume na mke. Mwanaume yule anaishi katika nyumba ambayo ni kubwa, ina vyumba 6 na ni nzuri sana. Aliishi pia na mlinzi ambaye alimlindia getini. Mlinzi huyo alishinda nyumbani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo muda wote nyumba ilikuwa ikilindwa na mlinzi. Maisha yalipokuwa yakiendelea, tuliishi vizuri mimi na mume wangu. Na siku moja mume wangu alisafiri. Nikiwa katika harakati za kufanya usafi katika nyumba yangu, niliingia katika chumba ambacho ninacholala, nikijaribu kusogeza kitanda ili niweze kusafisha chini ya uvungu. Mara simu ya mume wangu iliita ghafla. Ikabidi niache kusafisha nipokee simu. Kitu ambacho aliniambia mume wangu kilinishangaza sana. Aliniambia, "Unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka nilikwambia kitu gani usifanye katika hiyo nyumba?" Nilimwambia, kwani ni kitu gani mume wangu? Aliniambia, "Unakumbuka maagizo niliyokuachia kuhusu kusafisha karibu na kitanda? Nilikwambia kwamba usisogeze kitanda. Na sasa hivi unajaribu kufanya nini?" Basi niliachana naye nikamwambia, sawa mume wangu, nakumbuka. Niliacha hiyo shughuli ya kusogeza kitanda na nikaendelea na usafi sehemu nyingine. Sikuendelea tena na ile sehemu ya kufanya usafi. Basi siku zikapita. Mume wangu akiwa yuko nyumbani, nilisikia sauti ambayo sikuielewa, ila ni sauti ambayo ya mwanamke aliyekuwa analia kwa uchungu. Hiyo sauti ilinifanya nisikae kwa amani. Ndipo nilipoanza kuifuatilia ile sauti. Nilipoifuatilia niliona kama inatokea maeneo ya chumbani kwetu. Lakini nilipomjulisha mume wangu, alionekana ni mtu ambaye hajashangazwa na ile sauti. Bali aliniambia, hii sauti haitoki nyumbani kwetu, itakuwa ni kwa majirani. Basi nilimwamini mume wangu. Nilitoka kimya kimya bila yeye kufahamu. Nikaanza kuifuatilia ile sauti. Nilikwenda mpaka maeneo ya majirani, lakini niligundua kwamba ile sauti haitoki katika upande wa majirani zangu, bali ilikuwa inatoka katika nyumba yetu. Sikuendelea kumuuliza tena kuhusu ile sauti. Nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, nikaipuuzia ile sauti ya mwanamke aliyekuwa analia kwa uchungu bila kuonekana alipo. Siku moja nikiwa tena nyumbani, nilisikia tena ile sauti ya mwanamke aliyekuwa analia. Siku hiyo nilikuwa peke yangu pamoja na mlinzi. Mume wangu alikuwa amesafiri. Niliingia ndani nikaifuatilia ile sauti na kugundua kwamba ile sauti inatoka chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani, nilikuta mwanamke ambaye amekaa pembezoni mwa kitanda. Mwanamke huyu alionekana macho yakitoa machozi, lakini alikuwa halii. Niliogopa sana, japokuwa nilikuwa ni mwanamke jasiri. Nikaanza kumuuliza, wewe ni nani na kwa nini unalia? Unaishi wapi? Yule mwanamke alijiinamia chini, Hakuongea kitu chochote. Niliogopa sana. Nilitoka nje mbio mbio nikakimbilia getini kumfuata mlinzi. Nikamuuliza, kuna mwanamke yote ameingia katika hii nyumba? Mlinzi alinijibu, hapana mama, hakuna aliyeingia katika hii nyumba. Bali nilishangaa sana. Niliporudi chumbani sikumuona tena yule mwanamke. Basi nilianza kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Nikasema, au naona maruerue? Mbona sielewi? Huyu anasema hajamuona, lakini mimi nimemuona kabisa, ni mwanamke, ni mtu kabisa. Ameingiaje katika nyumba yangu? Nakumbuka nyumba yangu ina uzio, tena uzio mkubwa sana, na ndio maana tumeweka mlinzi getini. Mtu yeyote hawezi kupita katika nyumba yetu isipokuwa getini. Nilishangazwa sana na ile hali. Basi nilipuuzia ile hali, japo nilikuwa na maswali mengi sana. Kipindi hicho nilikuwa nimefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo pia nilikuwa na binti wa kazi ambaye alinisaidia kukaa na mwanangu. Na kipindi hicho pia mume wangu alinifungulia biashara ya saluni, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa nasuka. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana mimi kuiendeleza saluni, na saluni yangu ikawa kubwa sana. Ilinipatia mtaji, nikawa naishi vizuri tu bila shida yoyote. Na pia mume wangu alinipa gari la usafiri. Kwa hiyo nilijifunza kuendesha gari, nikawa naenda kazini kwangu na kurudi nyumbani akiwa anabaki binti wa kazi pamoja na mwanangu na mlinzi aliyekuwa anakaa getini. Siku moja binti wa kazi aliniambia, mama, humu ndani huwa tunaona vitu kama vinatembea tembea lakini havionekani. Ile hali ilinishangaza sana, lakini sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Ndipo nilipowaza kuambia wazazi wangu pamoja na shangazi yangu. Hawakunielewa kabisa, waliona kama ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Wakaniambia, hivi wewe una shida gani? Huyu mwanaume ana kila kitu. Ni kitu gani ambacho unakosa katika maisha yako? Walidhani ni kwamba simpendi yule mwanaume na ndio maana natamani kuondoka katika ile nyumba. Lakini ni kweli vitu ambavyo nilivyokuwa naviona vilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Shangazi na mama hawakuwahi kunielewa kabisa. Ndipo nilipoamua kumpigia kaka yangu na kumjulisha ile hali. Kaka yangu aliniambia niendelee kuvumilia na kuomba. Basi SARA anaendelea kutuambia, maisha yaliendelea kama kawaida. Mimi pamoja na mwanangu na binti wa kazi tulikuwa tunaishi katika ile nyumba pamoja na kazi zangu za saluni. Siku moja niliamua tena kwenda katika kile chumba na kutaka kuchungulia chini ni kitu gani ambacho kipo humo ndani. Nilinyanyua, badala ya kusogeza kitanda, nilinyanyua godoro ili niweze kuona ni kitu gani ambacho kipo. Nilishuhudia kuona kichungu ambacho kipo ndani ya uvungu ambacho kilikuwa kimefunikwa na kitambaa cheupe. Na kitambaa hicho kilifunga irizi ambayo ilionekana ni irizi ambayo inapumua au inahema kama moyo unavodunda. Niliogopa sana na sikumwambia mtu yoyote, ila nilirudisha kila kitu kama kilivyokuwa. Ndani ya chungu pia kulikuwa na pesa zenye thamani ya shilingi 10,000 10,000, japo sikujua ni kiasi gani cha pesa. Zilikuwa ni 10,000 nyingi nyingi. Basi nilimpigia simu kaka yangu kwa sababu ni mtu pekee alikuwa ananielewa ninachomwambia katika ile nyumba. Alikuja ili kuja kuweza kushuhudia, naye aliweza kujionea ile hali. Basi akaniambia, usiishi tena katika hiki chumba, nenda ulale katika chumba kingine. Haya mambo ya humu ndani sio mambo mazuri. Basi kweli nilifanya hivyo, nilihama katika kile chumba. Na sikumwambia mume wangu kitu chochote, wala sikumwambia tena mama wala shangazi. Basi nilimpigia simu mama yangu nikamwambia, mimi nataka nimsafirishe mwanangu pamoja na binti wa kazi waende kwake mara moja. Ilikuwa ni mkoa mwingine, maana binti yangu alikuwa amemuulizia sana bibi yake. Mama alinielewa na ni kweli nilifanya safari nikamfungasha binti yangu pamoja na binti wa kazi, nikawapeleka nyumbani kwa mama yangu. Kumbuka nafanya yote haya sijamshirikisha mume wangu. Kwa hiyo mume wangu alikuwa hafahamu kwamba mwanaye hayupo nyumbani, bali yupo kwa bibi yake.
Siku zikapita. Siku moja nikiwa nimerudi kutoka kazini kwangu, nikiwa naingiza vitu kwenye gari nyuma ya kwenye buti, niliona kama kitu kimepita nyuma ya gari kwa kasi sana. Nilipogeuka sikuona kitu chochote. Nikaangalia kwenye side mirror, nilimwona yule mwanamke ambaye nilimkuta chumbani siku ile akiwa analia. Basi yule mwanamke alielekea uelekeo wa getini. Nilimfuata moja kwa moja, nikaenda hadi sehemu alipokuwa mlinzi. Nikamuuliza, umemwona mwanamke amepita hapa? Mlinzi alinishangaa tu na kuniambia, hapana, hakuna mtu yeyote aliyepita hapa na sijamfungulia mtu yeyote.
Basi nilipigwa sana na butwaa kwa majibu ya mlinzi, maana alinihakikishia hakuna mtu yeyote aliyetoka katika lile geti. Basi niliendelea kuwaza, nikajiuliza, kwani mimi naona vitu gani? Kwa nini naona vitu ambavyo wenzangu havioni? Nilishangaa sana na nilianza kupata na wasiwasi, japokuwa nilikuwa ni mwanamke jasiri sana. Basi nilipotoka ndani, nilikuwa nimevaa tu kinyumbani nyumbani, nikiwa nimejifunga kitenge kimoja. Basi nilimtuma mlinzi nikamwambia, naomba uende chumbani kwangu ukaniletee nguo pamoja na viatu.
Yule kijana mlinzi akaniuliza, mama, mimi niende chumbani kwako? Nilimjibu, ndiyo, nimekutuma, kaniletee nguo pamoja na viatu, nataka kutoka. Alinijibu tena, mama, mimi nawezaje kuingia chumbani kwako? Basi nilimjibu kwa hasira, nimeshakwambia nenda, nimekuagiza mimi, nenda chumbani kwangu, kaniletee hivyo vitu sasa hivi. Basi yule mlinzi aliondoka, akaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Basi mlinzi aliporejea alikuja na vitu nilivyomwagiza na akaniuliza, mama, mbona chumbani kwako kunanukia sana? Kunanukia marashi ya ajabu sana. Nikamuuliza, si ndio haya ninayotumia? Akaniambia, hapana mama, sio marashi yako, ni marashi ya tofauti kabisa, yananukia makali sana. Nikamwambia, fanya kazi yako, umesikia? Fanya kazi yako iliyokuleta. Nilichukua nguo na kubadilisha na kuondoa gari haraka sana. Niliondoka moja kwa moja hadi kwa rafiki yangu kipenzi ambaye alikuwa akiishi peke yake. Rafiki yangu alinishangaa sana kwa ule ujio, maana sikumjulisha kama nitakwenda. Nilipofika nilikuwa nimechoka sana. Akaniuliza, kulikoni? Mbona umekuja haraka sana? Na unaonekana umechoka sana. Mbona hukuniambia kama unakuja? Akaniambia, hamna, nimeamua tu kuja. Sasa hivi niko nyumbani peke yangu, nimekuwa mpweke na nikaona nije kwako mara moja. Lakini rafiki yangu, naomba nikae hapa kwako kwa siku mbili tatu mpaka wanangu atakaporejea au mume wangu atakaporudi. Rafiki yangu alinishangaa sana, akaniambia, wewe ni mwanamke uliyeolewa, una familia, itakuwaje mume wako akifahamu kwamba uko kwangu na unataka ulale kwangu? Akaniambia, haina shida, yuko mbali sasa, hawezi kujua. Kwa hiyo naomba tu rafiki yangu unihifadhi niweze kukaa hapa siku mbili tatu, nimechoka kuishi peke yangu. Basi niliendelea kuishi pale kwa rafiki yangu siku hadi siku.
Alinishangaa sana akaniuliza, we rafiki yangu, mbona urudi nyumbani kwenu? Kumbuka we ni mke wa mtu. Nikamwambia usijali, mume wangu hafahamu kama mimi niko hapa. Nilikuwa nikiondoka naenda kwenye shughuli zangu, nikirudi narudi kwa rafiki yangu. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote, hata mama yangu wala shangazi yangu sikumwambia, kwa sababu kila nilikuwa nikiwaambia kinachonisumbua katika ile nyumba walikuwa hawaniamini. Walidhani kwamba nina lengo tu la kutaka kutokuishi na yule mwanaume na kuondoka katika ile nyumba. Kwa hiyo nilikaa na hayo matatizo peke yangu. Mtu pekee ambaye nilikuwa nimemjulisha ni kaka yangu. Basi baada ya muda mrefu kupita, mume wangu alinipigia simu. Akaanza kuniuliza,
kwa nini umempeleka mwanangu nyumbani kwa mama yako bila kunitaarifu? Nahitaji mwanangu arudi sasa hivi nyumbani. Tena sasa hivi. Nikamwambia mume wangu, lakini mama anaishi mbali, anaishi mkoani, inawezekanaje hilo? Mume wangu alinijibu, sihitaji kusikia sababu yoyote, ninachohitaji ni kutaka kumuona mwanangu amerudi katika nyumba yangu. Kwanza umempeleka mkoani kwa mama yako bila kunipa taarifa yoyote. Wewe si ni mwanamke wa aina gani? Naomba mwanangu aweze kurudi, sijui kwa njia gani, ila nahitaji mwanangu aweze kurudi. Basi nilikaa nikawaza ni jinsi gani mwanangu atarudi na ilingali yuko mkoa mwingine. Rafiki yangu aliendelea kunisisitiza, unabidi urudi nyumbani kwenu.
Wewe ni mwanamke wa mtu, haiwezekani kuendelea kukaa katika nyumba yangu. Basi nilimwambia rafiki yangu, naelewa, basi nakuomba tuweze kwenda kuishi wote kule, wewe uweze kuja kuishi kwangu mpaka mume wangu atakaporudi, maana sasa hivi amesafiri, yupo mkoani. Basi rafiki yangu hakusita, tuliondoka tukaenda kuishi katika ile nyumba. Na kumbuka sikumjulisha kitu chochote kinachoendelea katika nyumba yangu. Basi nilifanya utaratibu, mama yangu akaweza kumsafirisha mtoto pamoja na binti wa kazi. Walirudi kutoka nyumbani. Walipofika tuliendelea na maisha kama kawaida pamoja na rafiki yangu. Baada ya siku moja mume wangu alirudi kutoka safari. Tukawa tunaishi pale nyumbani. Siku moja rafiki yangu akiwa nje aliniita kwa sauti ya kushtua sana. "Sara, we Sara njoo." Nilishtuka nikasema kuna nini? Ambia we njoo bwana. Nilitoka nje nikitaka kumfuata Sara alipo ili aweze kuniambia ni kitu gani ananiitia. Kabla sijafika nje, mume wangu naye aliniita kwa sauti ya ukali sana. Ilibidi nirudi ndani niweze kumfuata mume wangu aliyeniita ili niweze kuja kuzungumza na rafiki yangu baadaye. Nilipofika mume wangu alianza kunisema na kunigombeza kwa vitu ambavyo sielewi. Tulizozana sana kwa muda mrefu nikiwa sijui kosa langu ni nini. Baada ya muda kidogo, rafiki yangu alirudi ndani na kuanza kupaki vitu vyake. Aliniambia, rafiki yangu, mimi naomba niondoke. Narudi kwangu. Nikamwambia, mbona mapema? Kwa nini unaondoka? Akaniambia, hamna, mi wacha tu niondoke. Siwezi tena kuendelea kuishi hapa. Na uzuri mume wako amesharudi, naomba nirudi nyumbani kwangu. Kile kitu ambacho alitaka kuniambia hakuweza kuniambia tena. Basi rafiki yangu aliondoka. Basi mume wangu aliendelea kuzozana na mimi akiwa ananiuliza, we mwanamke, ni vitu gani ambavyo unataka kwenye maisha yako? Kwa nini uriziki we mwanamke? Ni kitu gani ambacho umewahi hitaji nikakunyima? Unapenda sana kunifuatilia, eh? Unapenda sana kufuatilia maisha yangu. Una matatizo gani? Sasa mimi sikujua ni kwa nini ananiuliza yale maswali. Aliendelea kuniuliza yale maswali bila mimi kuwa na majibu. Mimi nikamuuliza, mume wangu, wewe umerudi tu hivi karibuni. Mbona unagombana na mimi na sijui ni kwa nini? Naangalia hali yangu, kwa kipindi kile nilikuwa mjamzito na ujauzito wangu uliendelea kuwa mkubwa. Lakini yeye hakujali. Nikiwa bado naendelea na shughuli zangu, alinipigia simu. Sikujua alipo. Aliniambia, mimi nimeshaondoka. Nikamwambia, kwa nini umeondoka mapema na unaona hii hali yangu? Basi mume wangu alinijibu, mimi nimeshaondoka, nilitakiwa kurudi kazini. Je, nikikwambia nimeshafika nilipokuwa, utaamini? Basi sikuelewa maneno yake alimaanisha nini. Na alimaanisha kwamba alikuwa ameshafika eneo alilokuwa. Basi niliendelea kuishi peke yangu, nikaanza tena kuwa mpweke. Ile nyumba ilikuwa ni kubwa, inaniogopesha. Basi kwa ajili ya ujauzito wangu kuwa mkubwa, nilimuomba mama na shangazi waweze kuja kunitembelea na waweze kuja kunisaidia.
Basi mama na shangazi walikubali kuja kunisaidia. Walipokuja tuliishi pale nyumbani vizuri bila shida yoyote. Siku chache zilipita. Alisikika mama akipiga kelele kwa sauti kubwa sana. Jamani! Wote tulitoka mbio kwenda kumfuata mama. Tulimkuta mama akiwa amejishikilia sehemu kama ambaye hana nguvu, anataka kudondoka muda wowote. Alikuwa anahema sana. Mimi nilimuuliza, mama, kuna nini? Mama hakuweza kuongea kitu chochote, bali aliketi chini. Tuliendelea kumuuliza, mama, kuna kitu gani? Basi tulimpeleka katika chumba akapata kupumzika.
Basi ili tuweze kujua mama aliona kitu gani katika ile nyumba, njooni tuendelee katika episodi ya pili bila kukosa. Asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni tena kwa ajili ya episodi ijayo. Kwaherini.